Hiyo ilienda kwenye akaunti ya nani? Yaani siku salio linasoma hivi
Kama
ilienda kwako kwa Bwene.
ili inapita kwenye akaunti ya wanasheria, alafu si ndo tunachukua kutoka hapo.
Okay.
Kwa hiyo ilivyotoka kwenye akaunti ya wanasheria, huyu akachukua yake, huyu akachukua yake.
Watu wangapi mliwagaia hela, if you don't mind? Yule jamaa wa kwanza mlimpa hela yake?
Yeah. A lot. Hakuna mtu ambaye amefanyia kazi akatoka hajapata asante yetu. Tumewapa hela watu wengi. Tumewapa hela watu wengi, tumeipa hela serikali kodi yake na yenyewe. Kwa hiyo kila mtu amepata haki yake. I hope ubinadamu tena, pengine mtu mwingine ataona kwamba hakupewa ya kutosha ambayo labda alistahili, alifikiri kazi yake ni kubwa sana. Lakini hamna mtu anayeweza kusema mimi nilifanya hii kazi afu sikugusa hii hela. Hamna hata mmoja.
Okay.
Yeah.
So nataka uniambie jinsi ambavyo maisha yamebadilika toka hela imeingia kwenye account. Unavyodhani wewe?
Vitu vingi vimebadilika. Vitu vingi vimebadilika na vitu vingi viko vile vile. Sijui kama unanielewa.
Yeah, I think.
Kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka, kuna aina fulani ya maisha nilikuwa naishi. Na ndo hayo hayo maisha ambayo nilikuwa nimepanga kwamba nitaishi hivi, niwe na hela ama nisiwe na hela. Kwa hiyo kuna vitu vitabadilika, labda sasa ulikuwa una viwanja vingapi, unataka kujenga nyumba ngapi, ulikuwa na nyumba unaijenga, unataka kumalizia, ulikuwa unaendesha gari fulani, unataka ku upgrade, ulikuwa vitu kama hivyo badilika. Lakini vitu vingine vya kimsingi, kwa mfano marafiki, lifestyle ile unataka kula home kila wakati, jinsi unavyopata muda wa kucheza na watoto wako, ya kukaa na wife wako, vitu hivyo vya kimsingi viko vile vile. Ni vilivyobadilika ni vichache tu ambavyo mtu yeyote akipata hela ata upgrade. Maana yake mtu anakuambia hata hiyo simu uliyokuwa unatumia haikuwa hiyo. Sasa si jamani.
Si toleo jipya limetoka.
Toleo jipya limetoka na vitu hivyo. Kwa hiyo vitu vilivyobadilika ni ku upgrade tu, lakini lifestyle iko vile vile tu, hakuna kitu kingine.
Okay, na plan zako ambazo ulikuwa unazo before.
Yes, that too. Kwa mfano nilikuwa nimekwama kwenye Fine by Falsafa. Nilikuwa nimetaka kuanza, nilishaanza ni process, ikawa nimekwama mahali kwa sababu sina funds. Nikawa nasubiri fund kutoka kwa jamaa yangu mmoja, rafiki yangu mmoja. Bahati nzuri mpunga ukaingia wakati jamaa hajacheua bado. So nikaingiza funds zangu mwenyewe. Na nilikuwa na biashara nyingine mbili ambazo nilikuwa nazifikiria, lakini sasa najua wakati ule nilikuwa naona kama naweza kujichangisha changisha hivi nikamata. Sasa najua kama nisingeweza kuifanya, angalau sio kwa namna ninavyozifanya sasa hivi, kama nisingepata ule mkwanja, na vyote vimeenda vizuri.
Okay, so life is good basically.
Alhamdulillah.
All right. Nataka tumuongele Lady Jaydee kidogo. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna ugomvi mkubwa kati yenu nyinyi wawili. Yaani hadi kama ilileta tabaka hivi, kulikuwa kuna watu wa huku na watu wa huku. Na vitu vingine vingi sana vikaibuka hapo katikati kwa sababu ya wewe kutokuwa rafiki yake yeye. Lakini kitu kikubwa ambacho kimetokea, I'm not so sure kama ni mwaka jana au mwaka juzi, lakini maybe ni mwaka jana, mkarudi tena mkawa washikaji, kwa sababu mimi najua kwamba nyinyi mlikuwa ni maswahiba zaidi kuliko hata watu wengine ambao unajua ni maswahiba. Yaani kuna watu ambao unajua ni marafiki, lakini urafiki wako na yeye ulikuwa ni urafiki mkubwa sana.
Mimi nataka kujua ilikuwaje mpaka mkarudisha urafiki, kwa sababu mimi na wewe tunajua kwamba wewe ulikuwa huna matatizo. Matatizo yalikuwa kwa dada mkubwa zaidi, kwa sababu inaonekana pengine alikuwa na grudges zake ama ana historia yake, na ilikuwa humo ndani kuna vitu vingi ndani yake. Ushikaji wenu ulirudi vipi?
Mimi niliamua kuwa mwanamme kwenye shida. Kuna equation ina mimi na Lady Jaydee. So kiuhalisia nani anatakiwa kuhakikisha kwamba ugomvi unakwisha? Kwa sababu huyu rafiki yangu, huyu dada yangu, huyu swaiba wangu, yani inawezekana ni swaiba wangu kuliko sijui katika watu kwenye mziki kama unaweza kunitajia watu wengine wawili ambao ni maswaiba wangu kama yeye. So why are we fighting even? Hatuna hata, yani misioni ugomvi uko wapi? Kwa sababu kimsingi what happened ni kwamba nafikiri alinitafsiri vibaya. Alinitafsiri vibaya akaniingiza kwenye question. Alikuwa na shida na media house moja na marehemu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa rafiki na marehemu Ruge, yani tulikuwa tunafanya biashara, nafikiri yeye kwa sababu ya uswaiba wetu kwake ni kwamba kama hapatani na mtu easily mimi natakiwa nikosane naye. Hivyo ndio jinsi ambavyo pengine naichukulia ni compliment kwamba alikuwa amenishiba kiasi hicho. Lakini mimi siko hivyo Salama. Kwa mfano mimi nikikosana na mtu, wewe ukiwa unaongea naye, mimi nikikununia na wewe, naona hii sio sahihi, mimi yeye hajagombana naye. Yani kwa nini ugomvi wetu uwe unahusisha watu wote? Kwa mfano mimi nimegombana na mtu na wewe unagombana naye moja kwa moja, tukipatana unapatana naye, unaongozwa na mimi. So pengine alitafsiri vibaya kwamba urafiki wangu na marehemu Ruge ilikuwa ni una vitu vinatengenezwa against yeye na vitu kama hivyo. So na kukawa na show, tulikuwa tumepanga show, tarehe zikaanguka mahali tofauti, sehemu moja, sehemu ni tofauti, lakini tarehe ikaanguka moja. Umeona? Kwa hiyo marehemu Ruge akasema, bwana sikiza nikwambie, huu mji una watu milioni 6. Wewe unajua watu wangapi wanaenda kwenye sherehe, kwenye starehe kila siku? Yeye anaweza kujaza, this is good for business. Yeye anaweza kujaza sehemu yake, wewe unaweza kujaza sehemu yako. Kwa nini ichukuliwe kwamba wewe ukifanya onyesho lako unafanya kwa sababu ya kuzuia la kwake? Wewe tufanye tu hiki kitu. Na kweli sasa yeye ndo alikuwa anaongea na sponsors, yeye alikuwa anaongea kila kitu. Show ilikuwa yani yeye ndo mastermind wa ile kitu. Why not? Tutajaribu kusettle baadaye, and it's good for business, unajua hizo controversies. Kwa hiyo kaenda sasa, lakini ika run out of proportion, ikawa ugomvi mkubwa, na ugomvi ukachukua miaka kadhaa. Kwa sababu hiyo, kama nakumbuka, ilikuwa 2013. Si tume sort shida zetu 2018, yani umekaa kwa miaka 5 tuongei na nini. Kwa hiyo ikawa inanikera. Kwa bwana, hiki kitu hebu tukisort tu.
Nani aliwapatanisha? Ilikuwaje yani mpaka mkaanza kuongea tena?
Mheshimiwa JK kati rais aliniambia bwana, nilialikwa Ikulu. Akaniambia bwana, bodyguard wake anipigie simu bwana, mzee anasema uje na Lady Jaydee. Mwambie Lady Jaydee.
Out of nowhere.
I don't know, sasa sijui mzee alifanya kimaster tu alitaka aone inakuwaje.
Probably.
Kwa mimi nilikuwa hata sina namba, nikaomba namba, kapewa, nikamuita. Tumeenda mpaka pale tukaingia.
Ulivyomuita, tell me about the phone call.
Nilimwambia mtu bana, namba hiyo hapo, mwambie anaitwa Ikulu kesho saa 12 jioni aje. Kwa tukaenda tukapiga dina na mheshimiwa.
Mlivyofika pale, how was it? How awkward was it?
Yule dada ni mkali. Kaingia kachelewa afu katupa pini. Yaani tulikuwa tumekaa hapa kapita, nilikuwa ni mimi na niko unakuja na Niki, mimi nimekaa na Niki hapa, pini katupita. Kaenda kakaa peke yake. Tumeingia tumekula na mzee nini nini, hata usoni aniangalia, yani mikausho mikausho mikali. Kwa hiyo this is not good kabisa. Baadaye bwana, haya mambo inabidi yayuke tu mshikaji wangu.
Wewe ndio ukamwambia.
Inabidi yayuke tu, hakuna tupate kitu chochote kwa kuendelea kukosana hivi. Na sijui hata kimsingi kama kuna ugomvi wowote.
Na mi bado wewe mwanangu, yani hivyo nakupenda kama ambavyo nilikuwa nakupenda siku zote. Kama kuna sehemu unahisi nimekukosea kabisa na unaona kabisa kwamba nastahili kukuomba radhi, mimi naomba radhi, niache, tuache, yani tuishi kwa amani tu.
Kulikuwa kuna mtu mwingine yote anasikia? Mheshimiwa was he there wakati?
No, hiyo kwa mheshimiwa tulishaondoka.
Okay.
Yani hiyo kwa mheshimiwa mikausho tu. Kwa mimi nikamcheki baadaye bana, hivi ende ende. Iwe hivi iwe hivi. Kwa hiyo hakukuwa na, tukawa tunajadili lakini lightly. Hakukuwa na pasee kwamba mtu ameomba radhi ama amefanya nini, ni yale mazungumzo tu bana, hiki kitu inabidi kipotee kisha.
Kisha.
Na there was a time or two nilikuwa naongea na yeye through wakazi, namwambia wakazi bana, mwambie dada hivi, mwambie dada hivi hivi. Kwa hiyo yeah. Na I'm happy imekwisha. And I'm looking forward kufanya vitu vingine vikubwa na yeye. Umoja wetu ulikuwa mzuri sana kipindi cha nyuma na yes.
Umoja wenu ulikuwa una hits nyingi sana na sisi kama mashabiki tulikuwa tukiupenda kweli kweli. Tumalizie kwa kuongea Ruge, na katika watu ambao bila shaka wamesaidia mziki wetu kufika sehemu ambayo umefika, yeye ni mmoja wapo. Siku ambayo alikuwa anarudishwa Tanzania kutoka South Africa ambako alifariki, vitu kama vyote hivi vilisimama, nchi kama ilisimama hivi. Jessica, mambo. Hamisi, sisi huwa tunapata chakula chetu kutoka Samaki Samaki ya.
Siwawezi.
Ehe, kwa hiyo hii kitu hapo inaitwa basket mwamba pori, lakini hii ni mama ambayo inakuwa na vitu tofauti tofauti. Kuna changu humo ndani, kuna kalamari nafikiri pia. Kwa hiyo kuna sahani hii hapa, kama ungependa kuendelea wakati mimi nakuuliza swali, jitahidi, unaweza kujipakulia. Alafu na hiyo juice hata kunywa hujanywa.
Haya, sawa. Mtaichapa tu. Wewe maliza maswali itanitambua.
Okay. So nchi ilisimama. Lakini huyu ni mtu ambaye wakati yuko hai alikuwa ni mtu ambaye ana lawama nyingi sana kutoka karibu kwenye kila mdomo wa mtu ambaye alikuwa anafanya aina ya muziki ambayo yeye kwa kiasi kikubwa ameisimamia. Ile siku ulipatwa na mshangazo, were you surprised kwamba imekuwa hivi ilivyokuwa, au uladhani it was like mbona ni sawa, mbona ni kawaida tu, ilikuwa inatakiwa itokee?
Kujibu moja kwa moja, nafikiri ni mimi nilifikiri kwamba Ruge amegusa maisha ya watu wengi, lakini sikuwa najua ni kwa kiwango hicho, yani anaweza akaisimamisha nchi namna hiyo.
Lakini ulikuwa unajua kwamba alikuwa ni adui nambari moja pia kwa watu ambao wanafanya muziki.
Yes. Lakini watu wakati wote, unajua watu wakati wote lazima wapate mtu wapate sababu ya whatever happens in their lives, man. Na binafsi nishawahi kuwa na shida zangu na Ruge, sio mara moja, sio mara mbili. Tumefanya mipango mingi, tumefanya biashara nyingi, dili nyingi na Ruge. Tengilia hapa, mtatokea hapa, mtakosana, yani mtaondoka, lazima kuna kutoridhika hivi. Na baada ya Ruge kufa, watu wengi walikuja mbele na kutoa ushuhuda wao, ikanifanya mimi nikagundua kwamba kuna mali nilikuwa simuelewi. Lakini sikuwa najilaumu moja kwa moja, najilaumu kwamba nilishindwa kuisoma, lakini niseme kwamba hakunipa nafasi ya kufanya hivyo. Mimi nilikuja kugundua kwamba Ruge mnaweza mkafanya dili, akamwambia mmelipwa, akamwambia Mwana FA, nipe basi milioni 3 kwa hela zako, nitakulipa wiki ijayo. Alafu Gesa anafanya nini? Kuna watu sijui nani Mayanki anawaweka THT, wanajifunza kuimba pale, amewapangia nyumba, anaenda kuwalipia kodi. Kwa hiyo anaichukua hela kwangu, lakini matumizi yake ni yapi? Ndio kitu ambacho nilikuwa sijakielewa. Mimi I thought Ruge anajilimbikizia hizi hela. Kwa hiyo anachukua hela, kwa nini atufanye dili mimi nikachukua hela zangu zote? Ruge amenipiga, Ruge amepiga hela. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa muita nani yule ambaye anachukua kwa watu Matajiri anapeleka kwa maskini. Robin Hood.
Robin Hood, yeah.
Alikuwa Robin Hood of some type. Na hicho ambacho ndio ambacho mimi nilishindwa kukisoma. Jinsi ambavyo watu walikuja kuelezea jinsi Ruge alivyogusa maisha yao. Nilikuwa najua Ruge anagusa maisha ya watu wengi, lakini sikutegemea ni kwa kiwango hicho.
That's right.
So hicho ndo kitu nilichokimisi. Na nachojilaumu ni kwamba kama ningeisoma wakati yuko hai, mimi ningekaa pembeni yake hivi kila siku. Moja, kwa sababu kujifunza, alikuwa na mipango kweli kweli bwana, mipango ningeipata.
Yeah.
Na yuko connected kupitiliza. Hutaki kitu Ruge akashindwa kupiga simu moja kukupatia. Unataka kuingia popote salama. Yani hii inatoka kwangu na najua hata wakati ambapo tulikuwa tuna tofauti zetu, hata sijaongea naye miezi miwili, nitataka kitu napiga. Bosi, nataka hiki na hiki na hiki, naomba unisaidie. Ah, MwanaFA, ngoja nampigia mtu simu, usikate. Anapigiwa mtu simu hapo, haya MwanaFA hata kucheki hapo, unatupiwa namba sorted. Yaani huwezi kukwama ukiwa na network ya yule jamaa. Na kama ushahidi ni kwamba kama angetaka kufa tajiri Ruge, angekufa tajiri sana, kwa sababu hizo dili ambazo watu wanapiga za milioni 300, 400, 700, sijui mia ngapi, sijui kazipiga ngapi, lakini zote hela yake inaisha kugawa, inaisha kufanya nini. Angalia kwa mfano, baada ya Ruge kufariki imechukua miezi mingapi THT kuondoka kabisa katika nyumba hata iliyokuwa inakaa. Unajua kama haiko tena.
Lakini nasikia wana mipango mipya.
Umeona sasa, manake inabidi kwa sababu mrudi nyuma mwanze kujipanga upya, kwa sababu mastermind hayuko. Niamini kwamba Ruge angekuwepo THT ingekuwa pale bado, na mipango mipya malaya ya kubadilika, lakini ingekuwa ina exist. Unajua, kwa hiyo nafikiri aligusa maisha ya watu wengi kuliko ambavyo nilikuwa nadhani, na ushahidi ni kwa namna ambavyo nchi ilisimama. Kwa jinsi ambavyo aligusa maisha ya watu wengi, alikuwa anastahili kuisimamisha nchi namna ile.
Okay. Tuachane na mambo ya kuwa sad. Tuzungumze jinsi ambavyo unafanana na watoto wako, She. Alafu sio mara kwa mara unawaweka kwenye social media. Kwa nini uliamua kuchagua hivyo?
Sitaki wawe exposed. Wewe unajua, mimi na wewe tunajua tunakaa kwenye social media huku, unajua kulikuwa na matatizo. Kwa hiyo nataka kama kuna matatizo, mi babao ni abebe badala yao. Nisingependa shida zangu watoto wangu wachanganywe kwenye shida zangu. Waache babao, nitachukua shida, wao wale maisha. Kwa hiyo every now and then nitawaposti kwa sababu ni sehemu ya mimi, haikwepeki. Lakini najua mna watu 2.8 million wananifollow kwa mfano kwenye Instagram, wananifollow kwa sababu mimi ni mwanamuziki, watoto wangu hawaimbi, watoto wangu sio entertainers. So every now and then nitawapa ni sneak preview kwenye ya maisha yangu na familia yangu, lakini sitaki kwamba iwe ndo sehemu ya muziki wangu, yani sehemu ya MwanaFA na entertainment yake ni hawa watoto. Nafikiri muziki wangu una can speak for itself. Sina sababu ya kuuchochea chochea mpaka na watoto wangu.
Wa kuboost. Okay. So tuzungumzie wao kufanana na wewe. Is it something ambacho wewe na mke wako mna discuss nyumbani kwamba come on man?
Mke wangu anasema huyu Ayani huyu amefanana na mimi kidogo mke wangu. I don't know. Tunajadili every now and then. Wakati mwingine unachukua picha ya Malika alivyokuwa mdogo unaweka huyu ni Ayani Malika, unachanganya.
Yeah, man, it's crazy.
So tuna discuss every now and then, lakini tukiwa tunataka kushare kama siara na nini.
Masahara. Okay.
Watoto wanaweza wakafanana na mtu yoyote.
No man, but you're like too much. Yani hadi unawaambia tabasamu, tutabasamuni jamani. Mkitabasamu ni kwamba come on man, that's not fair.
Unaweka mdomo hivyo.
Fine inaendeleaje? Na do you think uko vizuri kwenye hiyo biashara?
Fine, inaenda vizuri. Nafikiri niko vizuri sana. Kusema kweli, sikutegemea kwamba Kuuza uturi, kuuza urembo inaweza kuwa main business kwenye maisha yangu. Lakini ndio ilivyo sasa. Fine anafanya vizuri. Inafika sehemu ambazo mimi nisingeweza kufika moja kwa moja na yenyewe inanipeleka huko. Ni washukuru watu wengi wananisaidia kusema kweli. Rafiki zangu kwenye media, rafiki zangu kwenye social media, kwa traditional na social media. Na marafiki tuliowapata ambao wako kwenye hiyo biashara kwa muda mwingi wanatuelekeza sana. Napata kitu cha kujifunza kila siku, lakini unaenda na hype, hype inapotea, bado unafanya biashara. It's very good for business, man.
Okay, so hiyo idea ilitokaga wapi?
Yeah, fine. Idea ilikuwa kwamba as an artist natakiwa kufanya biashara nyingine, na mimi na mifano yangu, wewe na mimi tunajua. Nikaa namwangalia Jay-Z, namwangalia Dre, namwangalia nani, na watu wote hawa wamekuwa matajiri kwa sababu ya kufanya biashara nje ya mziki, nje ya biashara ambayo sisi tunawajua kwa sababu hiyo. Na idea sio kuwa tajiri, lakini ni ule ukubwa, kudisplay ukubwa. Kwamba sasa kama mimi kila siku nitakuwa na ninachofanya ni kutoa wimbo, kufanya video, kwenda tour, nasubiri shows, narudi naanza moja hivyo hivyo, yani kama mzunguko wako wako.
Shows.
Maanake msanii aliyetoka mwaka 2018 na mimi ambao wimbo wangu wa kwanza ulisikika mwaka 2002, hatuna tofauti. Ushajua una display vipi ukubwa, yani unaonyesha vipi kwamba kweli nimekaa kwenye miaka 17 and counting kwenye mziki. Ndio hicho kitu kinachokuja, lazima nifanye kitu kingine, movement nje ya mziki wangu. Na kufanya biashara ya body spray moja kwa moja ni kwa sababu mimi napenda harufu nzuri, napenda kunukia. Mimi na chetezo na chumaudi kwenye gari langu. Unajua, yani ni kitu ambacho nakipenda nje ndani. Na nikafikiri kwa sababu ukipiga hesabu unaona watu wanaweza kununua perfume, unataka kudili na kundi la watu aina gani? Kwa hiyo badala ya perfume ambayo kwangu mimi naona ni starehe kusema kweli, body spray kwa hali yetu ya hewa inafaa kuwa kwenye maktaba ya kila mtu. Kila mtu anatakiwa kuwa na body spray kwa sababu ya hali yetu ya hewa. Japokuwa ni elimu ambayo inatakiwa itolewe watu waingize kichwani, lakini ni kitu cha lazima. Pengine mbele tutaenda taratibu, nusu ya nchi itakuwa inatumia zaidi. So shida iko wapi? Shida iko kwenye bei. Taka body spray zile za $50 utamuuzia nani? So tunaweza kufanya body spray tukaifanya ikawa na bei nzuri ambayo kila mtu, hata mtoto wa shule akiamua kutunza hela yake Jumatatu mpaka Ijumaa, watoto wa shule za wa mjini, anaweza kununua. Ndo tukaja na idea ya Fine.
Jinsi sasa ya kuifanya hiyo biashara. I'm sure yenyewe pia ni elimu. Nataka kumjua mtu ambaye alikwambia unatakiwa ufanye hiki, ukimaliza kufanya hiki inabidi ufanye hiki, and then hiki, and then hiki, and then mzigo ndo unaenda, na mzigo ukishafika pale inabidi sasa uanze kuufuatilia, unaenda kwa nani, unauza bei gani, kama ukitengenezwa fake itakuwaje, tunazuiaje kutengenezwa fake, hivyo vitu vyote
Vitu nilikuwa napata shule ndogo kwa kila mtu. Kwa mfano, unachoanza kufanya ni kwenda kuangalia soko lako, watu wanaofanya biashara ya aina hiyo, kabla sijaenda kufanya.
kabla hujaenda kufanya.
So prices ambazo ziko kwenye soko ni zipi? Nawezaje kuingia kwenye soko kwa price ambayo haitawashangaza watu au rather itawavutia watu wengine? Sawa? Haya, watu wanapenda body spray za aina gani? Ipi inauza sana? Na vitu kama hivyo ambavyo unaenda kwa wauzaji moja kwa moja wanakuambia.
Right.
Kwa hiyo unapewa connection, unaenda kwa wauzaji madukani, unakaa nao, unapiga nao story, mnaongea, mnajadiliana kuhusiana na nani yao nzima. Unaingiza pengine you write down or something, unaweka taratibu. Kwa hiyo baada ya kupata, tukapata packaging, tukapata harufu zinazopendwa na nini. Kwa hiyo hatutaki kukopi, lakini tunataka kuwa inspired. Kwa nini watu wanapenda hivi wanavyopenda?
Harufu hizi.
Kwa nini watu wananunua hii kwa kiasi kikubwa? So baada ya hapo ndo kiwandani sasa. Kiwandani kuchagua harufu, kuchagua packaging kulingana na vile ambavyo tumelisoma soko huku. Haya, baada ya hapo sasa bei.
Inawezekana. Kwa hiyo unapiga hesabu hii bei ambayo unataka kununua kiwandani, utasafirisha, utalipa kodi, utafanya nini sijui, utasajili ma TFDA, ma TBS, nini kila kitu. Moja unaweza kuiuza bei gani ikifika kwa muuzaji yule, na muuzaji anatakiwa auze bei gani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mlolongo fulani mrefu. Haya, unasafirishaje? Bwana Salah anaingiaje hapa? Anakuja kukusafirishia na unalipa kodi kiasi gani, unafanya nini, nguvu zote hizo, kwa sababu unapiga hesabu ya kila moja, lakini at the end of the day wewe unataka kuingiza 40 feet container, una nguvu hizo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo taratibu taratibu unasoma kila kitu kwa mtu mmoja kuhusu namna ya kuvisafirisha na clearance unamfuata huyu, namna ya jinsi ambavyo inatakiwa kuwa unamfuata huyu, namna ya uhifadhi inatakiwa unamfuata huyu, sijui TFDA hivyo. Kwa hiyo huwezi kusema moja kwa moja nimeenda kwa mtu mmoja akanielekeza, na mlolongo wa watu wamenisaidia.
Kwa mtu gani?
Yes.
Okay. I think we are done here. Mimi nakushukuru sana, naomba uendelee kula wakati nawaambia watu wangu jinsi ya kufanya kutusikiliza.
Kula siwezi acha.
Unatusikiliza kupitia Boomplay, ya? Na kama unatuangalia basi usisahau kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube, unajulikana kwa jina la YahStoneTown, YAH alafu Stone Town ile kama ya mji mkongwe ule wa Zanzibar. Shukran kwa MwanaFA. Hii ilikuwa ni Salama na MwanaFA. Nikushukuru wewe kwa kutuangalia na zaidi kwa washikaji zetu wa Samaki Samaki ambao wametuprovidea vinywaji pamoja na chakula kama unavyomuona Mwinyi anaendelea.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Mungu ana bless, it's yeah.